Mahakama ya mkoa wa Vuga imemhukumu kijana mmoja kutumikia chuo cha mafunzo kwa muda wa miaka 30 kutokana na kosa la ubakaji. Salma Hamisi anaripoti.
Kijana Isa Mwalimu Omar mwenye umri wa miaka 22 mkaazi wa Mtoni Kitundu, jana amehukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 40 na mahakama ya mkoa Vuga kwa kosa la kumdhalilisha mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 8. Mbele ya hakimu Taki Abdallah, imeelezwa na mwendesha mashtaka wa serikali Mariam Abdallah kwamba tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2020 saa 4 asubuhi huko Mtoni Kitundu, mtuhumiwa huyo alimtorosha mtoto huyo na kumpeleka nyumbani kwao huko huko Kitundu na kisha kumfanyia kitendo cha udhalilishaji. Kesi hiyo ilifunguliwa mahakamani hapo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2021 na idadi ya mashahidi wanne walitoa ushahidi wao na mahakama kuridhishwa na ushahidi huo na kumhukumu kosa la kutorosha atumikie miaka 10 na kosa la kumdhalilisha miaka 30 na kuwa jumla ya miaka 40. Hata hivyo, mahakama imeamuru hukumu hizo ziende sambamba, hivyo mtuhumiwa huyo atatumikia chuo cha mafunzo kwa miaka 30. Kutoka mahakama ya mkoa Vuga, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Naye Mwanaisha Bakari anakuja na taarifa ifuatayo.
Ule usemi wa uchungu wa mwana aujuae mzazi umeenda kombo kwa mwanadada Lucia Samson maarufu Chia mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Fuoni Meli Tano anayedaiwa kumtelekeza mtoto wake wa kike mwenye umri wa miezi 10. Mawio amezungumza na baadhi ya majirani wanaoguswa na suala hilo, wanaeleza.
Anavyofanya sio binadamu, anaendekeza yeye pombe, starehe na starehe zina mwisho wake, anamtupa mtoto, anamdhalilisha, sio binadamu. Kwa hili hasa lifanyiwe haki.
Kwa hiyo huyu dada ni tabia yake kutupa watoto. Mimi na watoto watano nalea mwenyewe na wasita yumo tumboni, mbona hatujatupa? Kwa maisha magumu kwa kila mtu. Na leo katamka kwa mdomo wake hataki mtoto atampa sumu.
Huyu mwanamke amezoea tabia hiyo, namtupa mtoto, mtoto wa miezi 10 yote ndo kumwacha mtoto adhalilike, anakunywa pombe kisha toka hapo, huyo katafuta njia. Kweli umebeba mimba kwa uchungu, utamwachaje mwanao?
Ramadhani Abdallah Rajabu ni sheha wa shehia ya Mnarani, amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kueleza hatua alizozichukua.
Hiyo pombe kishaitopea kweli kweli. Nilichukua hatua nzuri sana za mwanzo, mpaka huyo mtoto ilikuwa achukuliwe kwa bibi yake Mainga, huyo mwanamume alozaa naye hakumuoa, lakini walikubali bibi zake kumchukua. Lakini sasa unakuja ugomvi wa mama, naye anakuwa hataki kweli. Mtoto huyo anaweza akatupwa hapo toka asubuhi, hashughulikiwi tena, wenzake wanakenzio pia wakampiga kutokana na walivyokasirika. Lakini sasa inaonekana huyo mama kaka kama kichaa au mwendawazimu, unalomwambia yeye hataki, unalomfahamisha yeye hasikii. Lakini hatua ambayo tushachukua nyingi. Wewe unapojiona umekuwa mtu mzima, ulianza kuwa mtoto. Sasa na wewe unayemtendea hivi leo hayo, ujue kwamba si haki yake kutendewa. Tuwalee watoto wetu vizuri, tuwape malezi vizuri, tuwatunze kama ni taifa la baadaye.
Kufuatia madai hayo, Mawio ilimtafuta mama mzazi wa mtoto huyo ili kutaka kujua sababu zinazopelekea kufanya hivyo, lakini alikataa kutoa mashirikiano. Nikiripoti kutoka Fuoni Meli Tano, wilaya ya Magharibi B, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Shukran Mwanaisha Bakari. Na sasa tuelekee huko kisiwani Pemba ambapo Hassan Mselem anakuja na taarifa ifuatayo.
Kilio cha shida na usumbufu wa muda mrefu kwa kukosekana kwa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa shehia ya Shenake Kiuyu Mbuyuni wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba hatimaye kimepata mnyamazishaji kufuatia kukamilika kwa mradi wa maji kwa wananchi wa shehia hiyo uliogharamiwa na kampuni ya Davis and Shirtliff inayohusika na uuzaji wa pampu za maji, majenereta na sola. Kasbert Honest Sankara ni mhandisi mauzo wa kampuni ya Davis and Shirtliff, anaeleza sababu kubwa iliyowapeleka kuibuka na mradi huo.
Na nia yetu ni kutatua changamoto zinazokumba jamii. Moja ya jamii ndio hii familia na jamii ya Kiuyu hapa kaskazini Pemba. Leo hii tumekuja kwa furaha kubwa sana, tulikuwa kwa hapa kwa yapata siku 4 na tumekuja kukabidhi mradi wenye thamani ya takribani shilingi milioni 16 za Kitanzania. Mradi huu lengo lake ni kugusa maisha ya watu wa hapa, kuondoa changamoto na kero mbalimbali ambazo zinawakabili.
Wakiwa na nyoyo kunjufu zilizojawa furaha kwa kutatuliwa tatizo hilo, baadhi ya wanakijiji wa shehia hiyo wamesema.
Si kwa upande wetu tunasema kwamba tumefarajika kwa kiasi kikubwa kutokana na shida ambayo tulikuwa tuko nayo ya maji. Tulikuwa tunatumia umeme na umeme wananchi walikuwa wanapata tabu kukusanya pesa kama mnavyojua hali ya maisha, lakini sasa tunadhani kwamba itakuwa ni suluhisho la tatizo letu.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa sababu ya kuwa msaada tuliopata si mdogo kutokana na usumbufu tuliokuwa nao.
Mimi kwanza nitoe shukurani zangu za dhati kabisa kwa shida tuliokuwa nayo kutokana na maji. Maji ni uhai wa kila kiumbe, tulio tukipata alikuwa yanatusumbua kweli kweli.
Ali Sharifu Hamadi ni sheha wa shehia Shanake Kiuyu Mbuyuni ametoa wito kwa wanakijiji wenzake nini cha kufanya katika kuthamini msaada huo.
Kwa hivyo kile kitu ambacho tumetengenezewa sisi wenyewe tuwe tayari kukitunza na kukithamini kwamba ni kitu wenzetu wamejitolea na sisi tumekabidhiwa kwa maslahi yetu. Wao leo wametengeneza, wametoa gharama walizozitaja, lakini sidhani kama wao ndio watakaofaidika hapa. Labda kama ni kufaidika, watafaidika mbele ya haki.
Kutoka shehia Shanake Kiuyu Mbuyuni, wilaya ya Micheweni, Hassan Mselem wa habari za Mawio.
Tukamilishe kipindi cha Mawio kwa taarifa yake Si Ajabu Abdallah.
Taasisi ya Wakala wa Serikali wa Huduma za Matrekta Zanzibar wametoka mafichoni na kutoa ufafanuzi kuhusu madai ya baadhi ya wanunuzi waliotaka kununua trekta lililokuwa kwenye orodha ya vifaa chakavu vilivyotakiwa kuuzwa kwa mnada. Katika kipindi cha Mawio siku mbili zilizopita, baadhi ya wanunuzi hao walilalamikia kutolewa kwa baadhi ya vifaa kabla ya siku ya mnada. Mkurugenzi wa taasisi ya Wakala wa Serikali wa Huduma za Matrekta, Saleh Mohamed Juma, anaeleza kilichofanyika kinyume na madai ya wanunuzi.
Kulikuwa kuna wafanyakazi wawili wanazozana wenyewe, lakini mwisho wa siku ikaishia kurushana kwenye mitandao, na kisa ilikuwa ni kufungua front axle ya trekta ambayo ilikuwa ni 138 DSMZ, ni mali ya wakala, halijauzwa, na pati ya trekta ambayo ilikuwa inatolewa au ilikuwa inafunguliwa ni mapande ya matrekta mawili yameunganishwa pamoja, ambayo yalibakishwa kuuzwa kwenye mnada ule uliopita ambao hayakuuzwa. Kwa hiyo tulikuwa tumeweka kama kwa spare kwa wakala, unapotokea maharibiko kwenye trekta lenu mnapata pa kutoa, kwa sababu kitu vingine mnakuwa hampati kirahisi madukani. Lakini mara hii tukawa tumelitia kwenye orodha ya vitu vya kuuzwa. Kwa hiyo wakati tushalitia kwenye orodha ya vitu vya kuuzwa, tukapata maharibiko kwenye trekta letu ile ambalo namba zake tumezitaja hapa. Front axle yetu ikaharibika. Haikuharibika yote kwa sababu ni four wheel, lakini ilikuwa inaweza kutumika kama two wheel. Ndo tatizo lenyewe lilivyoanzia hapo. Kwa hiyo tukawa tumetoa maagizo kwamba ile tuitoe katika ile pati ambayo inauzwa, tutie kwenye trekta letu hili ili likafanye kazi. Matrekta yetu haya kwa kweli ndio tunayategemea na lilikuwa limeharibika, na sasa hivi serikali imejenga miundombinu mingi ya umwagiliaji, na matrekta tunayotegemea kufanya kazi za kuchavanga kwenye mabonde ya umwagiliaji maji ni haya aina ya New Holland, sio haya mekundu ya Mahindra. Haya Mahindra kwa kazi zile hayatufai. Kwa hiyo kasema lazima trekta hili vyovyote iwavyo, lakini lazima tulimaintain na liwe na four wheel liweze kufanya kazi. Kwa hiyo hakuna budi tukaitoa ile part ile tukaijesha, na tayari imo kwenye ile trekta ambalo tumekusudia kulitengeneza, nimeshafungwa.
Nikiripoti kutoka Mbweni, Si Ajabu Abdallah, habari za Mawio.
Usemi wa Zanzibar njema atakaye aje, inabidi vigezo na masharti kuzingatiwa. Kinyume na hayo utakumbana na makali ya sheria za uhamiaji nchini Tanzania. Hayo ndiyo yaliyomfika mshtakiwa Jean Paul Niyomukiza mwenye umri wa miaka 20, raia wa Burundi, ambaye kuanzia jana ameanza kuwa mwanafunzi wa chuo cha mafunzo kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa kosa la kuishi Zanzibar kinyume na sheria. Hukumu hiyo imetolewa jana na mahakama ya mkoa Vuga mbele ya hakimu Hamisi Rashid Hamisi wa mahakama hiyo. Imedaiwa na mwendesha mashtaka Bakari Ali Kombo wa afisi kuu ya jeshi la uhamiaji Kilimani Zanzibar kuwa tarehe 14 Mei mwaka 2023 majira ya saa 3 za asubuhi katika bandari ya Malindi mjini, mshtakiwa huyo raia wa Burundi amebainika kuwepo nchini bila ya kuwa na kibali halali, yani visa, kinachomruhusu kuwepo nchini, jambo ambalo ni kosa kisheria. Mahakama baada ya kuridhishwa na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka ilitoa hukumu kwa mshtakiwa kulipa shilingi 500,000 za Kitanzania au kutumikia kifungo cha mwaka mmoja chuo cha mafunzo. Mshtakiwa alishindwa kulipa faini na kupelekwa chuo cha mafunzo. Nikiripoti Yusra Saidi wa habari za Mawio.
Ukosefu wa huduma ya maji safi na salama Gongoni imekuwa changamoto kubwa na kupelekea wakazi wa maeneo hayo kupaza sauti zao. Mwajiheri Kitwana anasimulia.
Wakazi wa Gongoni shehia ya Kisima Majongoo wamekosa huduma ya maji safi na salama baada ya kupasuka kwa bomba la maji. Baadhi ya wakazi wa hapo wameeleza usumbufu wanaopata pamoja na juhudi walizozichukua ili kuendelea kupata huduma hiyo, lakini juhudi hizo zimegonga ukuta.
Hii kazi imetukuta kama ni wiki sasa hivi. Wakati barabara inatengenezwa walitoboa na tukaenda kuripoti ZAWA. ZAWA akasema tunakuja na ripoti imeshaandikwa, lakini mpaka leo wiki nzima hakuna utekelezaji. Nimekwenda ZAWA ili kuomba nipewe mafundi waje watengeneze kwa gharama zangu mimi mwenyewe. Kaja kapaangalia, akanambia panatakiwa pachimbwe, pakatwe, pakatwe na huku kitiwe kiungo, ije mashine ya umeme sijui ya kuchoma. Kwa hiyo gharama zilikuwa kubwa, zimenishinda.
Wamekuja hapa, palikuwa pana kama chemchemu badala kutoboka, wakaenda wakayafunga round kule mwisho wa jumba namba 5, wakaja wakaweka hivi vijiti vitatu hivi, ndio wamepotea, hawajaja tena mpaka leo hapa. Hao watu wazao hasa mtaa mzima umekosa maji. Sisi tunataka tuungiwe maji kwa haraka sana, sababu tunalipia maji sio.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Kisima Majongoo Jacobo Makengele anaeleza kuhusiana na kadhia hiyo.
Wachina hawa walikuwa wakifanya kazi zao kama desturi, wanajenga barabara, lakini walitumia kijiko skaveta kwa ajili ya kufukua, wametoboa bomba la maji. Tukawaarifu watu wa ZAWA. Baada ya ZAWA kupata taarifa, wamefunga maji ambayo yalikuwa yanamwagika, lakini tumechukua juhudi kubwa kwa takriban wiki nzima sasa halijaja kuungwa, na taarifa tumetoa katika kila taasisi ambayo inahusika. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa kuna maji ya makaro yanatokea katika majumba haya ya maendeleo ya Michenzani, yanakuja hapa hapa kwenye hili shimo la bomba la maji safi. Sasa hii ni hatari.
Kufuatia malalamiko hayo, Mawio imezungumza na afisa uhusiano mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA Ashura Hashim Salum kutaka kufahamu iwapo ZAWA wana taarifa kuhusu kuharibika kwa bomba hilo na hatua walizozichukua ili huduma hiyo ipate kurejea kama ilivyo mwanzoni.
Kutokana na kuathirika kwa bomba yetu ya maji, mamlaka ya maji imefanya jitihada ya matengenezo ya dharura. Hivyo kutokana na matengenezo hayo itapelekea wakazi wa maeneo hayo kukosa maji na huduma ya maji itarudi tu baada ya matengenezo hayo kukamilika. Na kuhusu suala la maji machafu ni kwamba ZAWA haina taarifa hii, lakini pia mafundi wetu hawajakutana na hali hiyo.
Nikiripoti kutoka shehia ya Kisima Majongoo, wilaya ya Mjini, Mwajikhairi Kitwana wa habari za Mawio.
Kwa Nyanya nako hali si shwari. Uchafuzi wa mazingira umekithiri katika stendi ya daladala. Mgeni Akida anatupasha.
Kuna uwezekano mkubwa wa afya kudhoofika za wananchi wanaotumia stendi ya Kwanyanya kutokana na uchafu wanaofanya. Uchafu huo ulioshuhudiwa na Mawio ni chupa zilizoingizwa haja ndogo ya mwanadamu, jambo ambalo limeonekana kuwa ni la kawaida katika stendi hiyo. Inadhaniwa kwa kiasi kikubwa kadhia hiyo kufanywa na baadhi ya makonda na madereva wa gari zinazotumia stendi hiyo. Cha kushangaza ni kwamba Baraza la Manispaa Magharibi A limejenga vyoo kwa ajili ya kujisaidia watu wanaofikwa na dharura ya kutaka kujisaidia, lakini watu wasio na maadili wamekuwa wakijisaidia katika chupa na kuzitupa. Kufuatia kadhia hiyo inayotoa taswira mbaya, afisa wa afya Baraza la Manispaa Magharibi A kutoka Wizara ya Afya, Hadia Makame Juma, amekemea vikali vitendo hivyo na kueleza mikakati ya baraza kuvikomesha.
Kilichotuleta sisi ni haya machupa ambayo yuko nyuma yetu hapa. Hapa tulipokaa sote nasikia tunaisikia harufu hiyo. Hapo mwanzo kabla hakujajengwa vyoo, watu walilalamika hapa wakasema kwamba tujengewe vyoo. Vyoo vilijengwa, havikujengwa? Vyoo vipo pale na havitumiki, la kutia vinyesi vya haja ndogo kwenye chupa. Kuanzia hii leo hili jambo lisiendelee. Kila mmoja anatakiwa sasa hivi awe mlinzi kwa mwenziwe. Asipokuwa mlinzi kwa mwenziwe, ina maana faini itakuja kwenu nyote juu ya hili, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anafanya hapa. Wilaya Magharibi A, huu ndo uso wetu.
Hawa wanaweza kusababisha kwa wafanyakazi wetu ambao wanasafisha barabara na lile eneo kuwasababishia maradhi kutokana na ile hali ya haja ndogo ambazo wanazitupa, wanatupa ovyo, inabidi wale katika kusafisha lazima wazichukue. Baada ya kufika pale, kuna hatua mbalimbali ambazo tumezichukua. Hatua ya kwanza, tumezungumza na hao wahusika ambao wanaishi katika lile eneo, makonda, madereva pamoja na wabodaboda na wafanyabiashara wa pale. Kuna mikakati ambayo tumeichukua kwamba tutaweka ulinzi Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye atabainika au atakamatwa akifanya tukio hilo, sheria itafuata mkondo wake.
Baadhi ya wadau wa stendi hiyo wakiwemo wasafiri na wafanya biashara wameeleza kuchukizwa kwao juu ya tabia ya watu wanaofanya uchafu huo.
Si hali nzuri, hicho choo kidogo, ina maana kama ni makonda, ina maana kaa kwenye gari yake chupa ndogo anatupa pale, ile ni kero. Tutakayemkuta pale lazima tugombane naye, yenyewe ndo kama.
Nikiripoti kutoka stendi ya Kwanyanya, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi. Mimi ni Mgeni Akida wa habari za Mawio.